Ni majira ya saa 9:30 alfajiri katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Kilimanjaro, zoezi la kuwapokea faru hao tisa linaanza. Na baadaye naibu waziri wa maliasili na utalii Constantine Kanyasu akiwa na katibu mkuu wa wizara hiyo Profesa Adolf Mkenda pamoja na mkurugenzi mkuu wa wanyamapori nchini Dr. Maurus Msuha wakasaini hati rasmi ya makabidhiano ya faru hao.
Faru hawa walikuwa 10 kwa taarifa ambazo tulikuwa nazo, lakini mmoja katika purukushani za kusafiri nataarifiwa kwamba alikufa, lakini 9 hawa ambao tumewapokea wako hai na tumewaona.
Mpango huu mkakati, Mheshimiwa mgeni rasmi, unalenga katika kuhakikisha kwamba idadi ya faru hapa nchini inaongezeka kwa takriban 5% kwa mwaka.
Tutawalinda faru hawa na tutalinda mali asili zetu kufa na kupona.
Faru hao ambao watapelekwa katika eneo maalum lililoandaliwa ili kuzoea hali ya hewa ya mazingira ya ekolojia ya hifadhi ambazo imepangwa faru hao kuhifadhiwa, ambapo makamishna wa hifadhi wa taasisi pacha za uhifadhi za TANAPA, TAWA, TFS na NCAA wakapata nafasi ya kutoa salamu, huku mwenyekiti wa bodi ya TAWA Meja Jenerali mstaafu Hamisi Semfuko akitoa ujumbe wa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye alitamani kuwepo katika tukio hilo la kihistoria.
Kwa hiyo naomba tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa nia na dhamira yake kubwa katika kuona ya kwamba uhifadhi unaendelezwa.
Baada sasa ya kufanya juhudi kubwa sana Wizara ya Maliasili na Utalii kutokomeza ujangili, moja ya hatua tunayofanya ni kuanza kurudisha wanyama ambao waliondoka katika miaka ya zamani ili warudi waongeze ladha ya utalii kama unavyosema.
Na tuombe Mungu baada ya miaka 20-30 huenda tukarudi kwenye idadi ile ambayo tulikuwa nayo awali.
Nia ni kuongeza idadi ya faru na njia moja ni kuwatoa sehemu nyingine kuwaleta ili waweze kuongezeka.
Kutoka hapa ndani ya ndege maalum iliyokuja na wanyama hawa faru kutoka Afrika ya Kusini, Doto Kadoshi, EATV, saa 1.